Yes, karibu sana. Hii ni Mashwishwi TV, is brand of East Africa. Yes, ni temu nyingine tena, siku nyingine njema kabisa nakutana hapa kwa ajili ya kuweza kutizama yale ya kimichezo ambayo imepewa nafasi toka pande tofauti tofauti za ulimwengu. Tunaleta hapa kupitia channel bomba kabisa ambayo inakupa habari mbalimbali za kimichezo kila siku iendayo kwa Mungu. Kama bado hujajiunga na sisi, yani huja subscribe, una nafasi ya kufanya hivyo hivi sasa. Bwana, siku jana tuliona ile orodha ama listi ya vilabu ambavyo vitacheza FIFA Club World Cup mwaka 2023. Simba ikionyesha kuwa ni miongoni mwa klabu ambazo zipo. Bwana, leo hii imetoka tena orodha nyingine ambayo hii iko upande wa Yanga. Msemaji Ali Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti na kuonesha orodha hiyo. Inasomeka hivi: FIFA Club World Cup 2025 competing for remaining slot 2, anasema wa via ranking and or as the winners. Mamelodi Sundowns akiwa na pointi 81, Esperance Tunis 75, CR Belouizdad akiwa na pointi 59, Atletico Petro de Luanda akiwa na pointi 49, Simba ya Tanzania akiwa na pointi 45, lakini Al Ahly ya Omdurman akiwa na pointi 33. Lakini timu ambazo zinaweza zikaqualify kama zitashinda, anasema Pyramid FC ya Egypt, TP Mazembe, ASEC Mimosas, Young Africans ya Tanzania, Esperance ya Tunisia, Jwaneng Galaxy kutoka kule Botswana, lakini Medeama Sport Club kutoka kule Ghana. Yes, hizo ni timu ambazo zinaweza zikashinda kama zitaweza kuqualify kwenye CAF Champions League. Lakini orodha ambao kupitia ranking wanaweza wakashiriki mashindano, Simba, Mamelodi, CR Belouizdad, Atletico Luanda wako kwenye hiyo orodha pamoja na Al Hilal Omdurman. Unaona, lakini kama kupitia ukurasa wake wa Instagram anaandika, anasema hii ilifichwa makusudi kwa sababu champions wa nchi tumeonekana hapo, wakaona wivu watalielezeaje nyie madunduka nyie ni wa kuwania kitabulale, hamjafika level za kuwania kitu. Mwenyekiti wa wasemaji Ali Kamwe anaandika hayo, lakini comment zimekuwa nyingi sana. Anasema jiendeleze hata kidogo, ishie form 6 au utakuwa mjinga kabisa kama sasa. Anasema na hayo ndo matatizo ya kuishia form 4. Anasema acha ushamba, hii ni ya zamani akati chini ya Simba sasa hivi FIFA walitoa ni Raja ambaye wanalingana point. Kuwa utopolo ni shida sana, utatukuta utataka uongo uwe ukweli. Tunasema mkuu, na wewe umeingia mkenge kwa hili bango fake lisilo na chanzo halisi. Wakisema anasema da, kama kweli kuna wakati weledi hupotea, hata hili pia nalo unahitaji msaada. Anasema Simba ni ya saba kwa ubora barani Afrika, hiyo ndio mada pinga hapo. Anasema Simba ni ya saba kwa ubora Afrika, hutaki ukajinyonge njiti form 4 uliyefeli. Anasema tumewaacha mbali sana, wanatumia nguvu kubwa kujitutumua madunduka bana. Anasema huoni aibu kukaa na kina Medeama? Anasema mngekuwa mna set agenda za kubrand timu zenu ingekuwa poa sana kuliko kuseti mipasho kama Khadija Kopa, akili ni nywele. Anasema mnajifaidi hadi raha, sasa tutajwe sisi, mwangaike nyie mtani bana. Anasema huna maana sasa hivi. Anasema da, kwa hiyo kipande chetu wakikata makusudi ili huku vijiweni ongee wao tu, tusiwabishie. Anasema unavyotolewa malinda okay, achana nayo hiyo. Anasema yani ukiwa form 4 failure hata upeo na unadumaa, ungeni na machawa juu ndo mshindane na degree holder mmoja. Anasema huoni tofauti hapo au unajiumiza? Anasema qualify only as winners hapo mpaka mtu achukue ubingwa, si ndio hivyo? Anasema yani kitu ambacho hujaelewa hapo ni kwamba nyie kushiriki hiyo michuano lazima mchukue ubingwa Afrika, lakini sisi hata tusipochukua ila tukiwa na pointi nyingi tunaweza kwenda. Ndio tofauti ya mkubwa na mdogo. Kenge wewe. Anasema disco lishaingia na Masai tayari, huna tofauti na Mange siku hizi. Ya season comment, wewe pia una nafasi ya kuweza kuweka comment yako hapo ili kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu. Hii ni Mashwishwi TV, is brand of East Africa.